Unajua kwenye haya maisha ukielewa kitu ama ukielewa jambo fulani ndo utaona msaada wake. Yaani ukiwa na maarifa na kitu fulani ndo utaona msaada wake. Ni kama hata kwenye ulimwengu wa roho ama kwenye maisha ya kiroho. Yaani unapomuelewa Mungu ndo utaelewa msaada wake. Mungu mara zote, pia nimekuwa nikisema, Mungu hawezi kufanya kazi kwenye maisha yako zaidi ya uelewa wako. Yaani kiwango ambacho unamuelewa Mungu ndo kiwango ambacho ataoperate kwenye maisha yako. Mungu hawezi akazidi sana zaidi ya ufahamu wako. Mungu hawezi akazidi sana zaidi ya maarifa yako katika kumjua yeye. Na ndo maana mara zote tumejitahidi na tunachotakiwa tuwe tunakifanya ni kuhakikisha tunayajua maarifa ya kimungu kwenye maisha yetu, kwa sababu the more vile ambavyo unazidi kuendelea kumjua Mungu zaidi, unaendelea kumfahamu Mungu zaidi, ndo unatengeneza uwanja mpana wa Mungu kukusaidia, kwa sababu Mungu anakusaidia kwa kiwango ama kwa size ya vile ambavyo unamfahamu. Nataka nikupeleke hata kwenye ahadi zake. Ahadi za Mungu kwenye maisha yako zinatimia kutokana na uelewa wako kwa habari ya hizo ahadi. Sijui kama kuna mtu namchanganya. Ahadi haziwezi zikatimia tu. Kila mtu ameahidiwa. Yani ahadi zilizopo kwenye Biblia ni za kila mtu, lakini the issue inakuja kwenye kutimia kwa zile ahadi. Utimilifu wa zile ahadi unategemea na uelewa wako. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Manake lack of knowledge inaweza ikadestroy maisha yako, lakini knowledge is power. Tunaelewa ya kwamba maarifa ama ukiwa na uelewa na kitu fulani tayari una mamlaka. Una mamlaka ya kujua na kupata ushindi kwenye hilo jambo. Kwa hiyo kwenye eneo la ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwenye maisha yetu, usipokuwa na maarifa, usipokuwa na uelewa, Bwana Yesu asifiwe sana, utajikuta unazisoma kama ahadi na hazitatimia kwenye maisha yako, hazitatokea kwenye maisha yako, hazitaapia, yani hautapata chochote ambacho labda unaona umeahidiwa na Mungu, kwa sababu kuna maarifa haujayajua. Kwa msingi wa kwanza ambao watu wengi wanaukwepa, msingi wa kwanza ambao watu wengi hawauzingatii ni kuyajua maarifa. Mara zote watu wamekuwa wakikimbizana sana na miujiza. Mara zote watu wamekuwa wakihangaika kwenye makanisa mbalimbali kwa habari ya miujiza. Yani akiona hapa hakuna miujiza, watu sio amehama, ameenda huko. Yani anashindwa kuzingatia msingi wa neno ambalo linaweza likakusaidia wewe kujua maarifa kwa habari ya ahadi za Mungu. Watu wengi sana maarifa ya kimungu wanakimbia, hawataki kabisa kuelewa, lakini wanakimbilia na kutafuta miujiza. Na ndio maana wengine wanaenda mpaka kwenye miujiza ambayo inatengenezwa na wanadhani kwamba wamepata uponyaji, kumbe kuna mavitu amewekewa. Wanaenda kwenye miujiza ambayo wanadamu wanaitengeneza, nguvu za giza zinatengeneza, na wanashindwa kuelewa msingi halisi. Neno la Mungu lilisema nini? Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. To become disciple. Kuwa disciple, yani kuwa mwanafunzi inahitaji maarifa. Kuwa mwanafunzi inahitaji elimu, inahitaji kutengenezwa kwa ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujuzi wa kuyafahamu maarifa. Anyway, tutarejea siku nyingine kwenye msingi wa hilo andiko. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba hata ahadi za Mungu zinatimia kutokana na maarifa yako, hazitimii kienyeji. Na ndio maana mimi nasoma Biblia ile ile ambayo wewe unaisoma. Sijui kama unaelewa, lakini mimi nashika ahadi ile ile ambayo nao umeishika. Lakini kitu gani kinatokea hapa kwenye mapokeo, yani kupokea jibu la Mungu baada ya kujua ahadi? Ni pale ambapo mimi nimeelewa kwa habari ya ile ahadi, mimi nimeelewa kanuni ya ile ahadi, lakini wewe unakuta haujaelewa, au mtu mwingine unakuta hajaelewa, wewe umeelewa. Kwa hiyo tunajikuta tunatofautiana hapo. Mtu wa Mungu, jitahidi unielewe ninachokizungumza. Jitahidi sana. Itafika mahali mpaka Biblia utaiona ni ya kawaida, lakini Biblia sio ya kawaida. Itafika mahali ahadi za Mungu utaona ni za upendeleo, lakini sio za upendeleo. Itafika mahali utaona Mungu yuko busy na watu wengine, lakini sio kweli. Mungu hata yeye anakuzingatia. Angekuwa busy na watu wengine asingedili na wewe, na uendo ungekuwa tayari umeshakufa. Yaani Mungu hawezi akawa busy amekuacha wewe alafu uko hai. Haiwezekani. Haiwezekani. Yani as long as unaona unaishi ni mzima unapumua, manake Mungu bado yuko concern. Yani Mungu bado amekuweka kwenye kiganja cha mkono wake, bado anakuzingatia na kutazama. Lakini anatakaje? Mungu anataka upate maarifa. Mungu anataka ujifunze. Mungu anataka uwe na uelewa wa kutosha. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Mahali popote ambapo unataka kumiliki, kutawala na kutumika, lazima uwe na hayo maarifa. Na ndio maana mfalme aliwachukua kina Meshach, Shadrach na Abednego, aliwachukua kina Danieli, akawaweka mahali wajifunze kwanza, ili wanapoenda kutumika mbele ya mfalme wawe tayari na maarifa, wawe tayari na ujuzi fulani, wawe tayari na elimu fulani. Manake popote you want to dominate, you need knowledge. Unahitaji knowledge. Kwenye hii dunia watu wanaodominate kwenye eneo la uchumi, they have knowledge about economy, they have knowledge about money. Sijui kama unaelewa. Mungu akusaidie sana. Lakini ukiwa tu ni mwepesi mwepesi kwenye eneo la maarifa, utabaki unapigwa kila siku.
Utabaki unapigwa kila siku. Hawa watatangaza kuna miujiza fulani, hauna maarifa yoyote ya kimungu, utakimbilia. Hawa wanatangaza sio kuna kitu gani kitu gani kinaendelea, sio kuna hiki mtapewa, unakimbia kwa sababu hauna msingi wa maarifa ya kimungu. Nataka nikufundishe kidogo kwa habari ya sadaka. Moja kati ya eneo ambalo watu wengi wamekuwa wakilichukulia kawaida. Unatoa kimazoea, unalichukulia kawaida eneo la sadaka. Na ndio maana hauoni matokeo chanya ya sadaka ambazo umekuwa ukizitoa. Na ndio maana hauoni faida ya sadaka ambazo umekuwa ukizitoa. Kwa sababu kwanza unatoa bila uelewa. Hauna uelewa kwa habari ya sadaka. Hauna uelewa kwamba Mungu anatumiaje sadaka kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu hatumpi Mungu ili akajenge sadaka. Nadhani unaelewa hilo. Hatutoi sadaka ili tumpe Mungu akanunue mavazi ama apeleke watoto wake shule. Hatutoi sadaka ili tumpe Mungu sijui akakamilishe nini yake. Hatutoi, yani hatutoi kwa ajili ya kumpa Mungu afanye maendeleo fulani. Sasa kama ukishapata huo uelewa ya kwamba hatumpi Mungu kwa sababu anahitaji sana kwenye maisha yake, ukishaelewa hilo, manake utakuwa na ujuzi wa kutambua maarifa gani sahihi ya sadaka ambayo unaweza ukayatumia unapoachilia sadaka yako. Watu tunaachilia sadaka tunadhani kwamba tunawatajirisha watumishi. Tunaachilia sadaka tunadhani kwamba ndo tunaenda kuwawezesha watumishi, kwamba bila sisi tunaotoa sadaka watumishi watakufa njaa. Sijui kama tangu hapo umeenda kanisani kwako, umeingia lini na mtumishi wako alikuwa anaishije? Huyo mtumishi wa Mungu hapo kanisani kwako unaposali alikuwa anaishije bila sadaka yako? Na mara ngapi pia umetoa na mara ngapi haujatoa? Lakini mbona mtumishi alikuwa bado anaishi? Mbona bado hakukua? Yaani inabidi kuna vitu fulani uanze kuvipima na kuelewa ni nguvu za Mungu tu, ni nguvu za Mungu na ni faida yako. Nimekuwa nikifundisha sadaka sio kwa yule unayempa. Sadaka ina faida kwa yule anayetoa. Yaani anayetoa ndo ana faida kubwa sana ya ile sadaka. Jitahidi kufahamu maarifa sahihi ya sadaka. Sadaka ni nini katika ulimwengu wa roho? Sadaka ni nini? Ni kitu pekee ambacho kinakusaidia kudominate, kutawala. Ni kitu pekee kinachokusaidia kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nazungumza kwa habari ya sadaka, maana watu wote ambao waliachilia sadaka, ukisoma neno la Mungu, ukisoma Biblia, watu wote ambao waliachilia sadaka, kuna namna walitengenezewa utawala katika ulimwengu wa roho na Mungu. Kuna namna Mungu alijihusisha kwanza, si tu kuzungumza nao, lakini kuwatengenezea mazingira ya utawala. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Baada ya Ibrahim kuachilia sadaka, kukubali kutoa sadaka ya mwanae wa pekee, namna ambavyo baada tu ya Mungu kuona moyo wa Ibrahim, Mungu akaanza kuachilia ahadi. Ukisoma hilo andiko utapata maarifa. Mungu akaanza kuachilia ahadi, anaanza kumwambia kwamba nitakuongeza hapa, nitakuzidisha hapa, utaenda mpaka huku, utatawala, jina lako litakuwa kubwa na vitu kama hivyo. Lakini ni baada, are you listening? Ni baada ya kuachilia sadaka. Baada ya kuachilia sadaka, kuna utawala unakuja katika ulimwengu wa roho. Leo hii Ibrahim ni baba yetu wa imani katika ulimwengu wa roho. Lakini chanzo ni nini? Ni sadaka. Chanzo ni sadaka. Ni ule moyo wa kutoa ambao Ibrahim alikuwa nao mpaka jina walibadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka Sarai akaitwa Sara, kutoka Abraham akaitwa Ibrahim, mpaka jina akabadilishwa. Vile Mungu ambavyo yuko concerning sana na maisha yako, anabadilisha mazingira yako, anabadilisha jina lako, anabadilisha situation zozote ambazo zimekuzunguka. Nazungumza kwa habari ya sadaka. Jitahidi tuweze kuelewana hapo. Pata maarifa kwanza kwa habari ya sadaka. Kama ambavyo nilifundisha kupata maarifa kwanza kwa habari ya maombi, ujue maombi ni nini, ili unapoomba uwe na uelewa ya kwamba unaomba kitu gani. Si unaelewa? Nilikufundisha na tutaendelea. Tuko madhabahuni, lakini nimerudi tena kwenye eneo la sadaka. Manake elewa msingi wa sadaka, elewa faida za sadaka, elewa maana ya sadaka kwenye ulimwengu wa roho. Usiwe tu ukiwa unaenda pale kwenye kikapu chenu kanisani, unaenda tu kikawaida unaachilia. No, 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 no. Ifike mahali muone Yesu amesimama pale kwenye eneo la kutolea sadaka, ya kwamba unaenda kumpatia yeye mkononi mwake. Yeye ndo anaenda kuitazama sadaka yako, na mara zote macho yake yanatazama, yanachungulia mahali ambapo tunaachilia sadaka zetu. Anaangalia kiwango ambacho amekubariki, na anaangalia kiwango ambacho unaleta kwa shukrani. Anaangalia kiwango ambacho amekuwezesha kazini, kwenye biashara, project mbalimbali, na anaangalia senti ambazo unazileta kwenye kile kikapu. God is watching. Usije ukadhani kwamba pale amesimama tu shemasi ama mtu fulani deacon, kuna mtu tu amesimama. No, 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 no. God is watching. I'm telling you, God is watching. Kama umekuwa ukimdanganya, sorry for you. Mungu akusaidie, you have to change. You have to change. Bwana Yesu asifiwe. You have to change. There is no way ukapata msaada wa kimungu kwenye eneo la sadaka kama haujajua maana nzuri ya kuachilia sadaka. Yaani lazima kwanza ujue, usifunge funge kienyeji, lazima ujue kwanza maana halisi ya mfungo, alafu ukifunga utafunga kwa kumaanisha. Lazima ujue maana halisi ya maombi, alafu ukiomba utaomba kwa kumaanisha. Lazima ujue maana ya sadaka, ili unapotoa sadaka utatoa kwa kumaanisha. Leo hii wachache sana wanatoa sadaka kwa kumaanisha, na idadi kubwa ya watu hawatoi sadaka ipasavyo. Kwa nini? Kwa sababu hawana maarifa. And I want to tell you this. Nataka nikusaidie hapo kwa habari ya maarifa. Uwe na maarifa kwenye eneo la sadaka, kwa sababu watu wengi leo hii ni kama tunawasukuma kwenye eneo la kutoa. Tunapozungumza kutoa ni kama tunawalazimisha sana, ni kama tunatumia nguvu nyingi sana, tofauti labda na kuwaombea mahitaji yenu. Wengi mtakuja, lakini kwenye eneo la sadaka ni kama tunasukumana sana. Sio kwa sababu labda unaona sio ugumu gani, no, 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 no. Ni kwa sababu haujajua maarifa ya eneo la sadaka, haujajua maarifa. Outcome kwenye utoaji wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kwa habari ya upendo. Biblia imesema kabisa, toeni kwa moyo wa kupenda. Wanaelekezwa wanadamu, toeni kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Cha kwanza unatakiwa uzingatie hapo, kwa moyo wa kupenda. Sasa kwenye sehemu inayofuata nitakupitisha kwenye andiko, kwenye Mithali 3. Nataka nikuonyeshe msingi. Nikuonyeshe msingi. Kwenye Mithali 3:1 anazungumza kwa habari ya sheria na amri ambayo imefanywa kama kanuni na taratibu. Mimi nimeweka kwenye eneo la kanuni na taratibu, lakini ni sheria na amri. Ukisoma Mithali 3 mstari wa kwanza anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Kuna vitu viwili, kuna swala la sheria zake, lakini pia kuna swala la amri zake, ambacho nimekurahisishia hapa. Sheria ni kanuni na amri ni taratibu. Taratibu, utaratibu. Sheria ni kanuni na amri ni utaratibu, kwenye Mithali 3:1. Sasa kanuni na taratibu, nataka nikupeleke kwenye utoaji. Unatoaje sadaka yako kwa kanuni na utaratibu? Unatoaje sadaka yako kwenye sheria na amri za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Msaada wowote wa kiroho, nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Tutakusaidia kwa ushauri wa kiroho. Wakati mwingine kuna kitu kidogo tu labda haujakielewa na unatamani kuelewa. Wakati mwingine kuna kaeneo kadogo tu unatamani kuuliza, labda mtumishi, kwa hiyo kwa hapa nafanyaje? Kwenye hiki nafanyaje? Kwenye hiki. Hayo ndo maarifa. Jitahidi kuuliza, piga simu, tuma message, jitahidi kuuliza, utaelekezwa, utaelekezwa. Yani tumefika kwenye mazingira ambayo hatupaswi kuendelea kuishi kawaida bila kumjua Mungu wetu. Wenzako wanamjua Mungu wao, sio kama unaelewa. Mwenzako, jirani yako anamjua Mungu wake, mfanyakazi mwenzako anamjua Mungu wake anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. We Mungu wako unamjua, unatambua. Na ndio maana wenzako hawasukumi kwenye eneo la sadaka. Inapofika mazingira hata ya kumtoa mzazi wake anaweza akamtoa. Inapofika mazingira hata ya kumtoa mwanae anaweza akamtoa, kwa sababu tayari amepata uelewa kwenye eneo la sadaka, kwenye eneo la sadaka. Vipi mwenzangu? Kama mtu anamtoa mzazi wake, anamtoa mume wake, anamtoa mke wake, kama mtu anamtoa mtoto wake, vipi wewe? Kwa kiwango gani umefika kwenye eneo la kumtambua Mungu kwenye ishu ya sadaka? Kiwango gani umefika? Mungu akusaidie. Wenzetu wanasimamia kanuni na taratibu, na ndo sheria na amri ambazo Mungu amezizungumza kwenye Mithali 3. Nataka nikitoka kwenye sura ya kwanza nikupeleke kwenye sura zinazofuata, nikuonyeshe namna ambavyo anaelekeza kwenye eneo la kutoa sadaka. Anaelekeza kwenye eneo la kutoa sadaka. Make sure you understand this. Usibaki kwenye level ile ile, kwa sababu hautaona matokeo mapya. Matokeo mapya yanahitaji hatua mpya ya maisha yako. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Tukutane kwenye sehemu inayofuata, ni kuingize kwenye kanuni na taratibu, sheria na amri za utoaji wa sadaka. Lazima ujue kwanza sadaka ni nini na ina faida gani katika ulimwengu wa kiroho. Halafu tunakwenda kuachilia sadaka zetu. Tunaenda kuachilia sadaka zetu. Acha kutoa sadaka kizembe. Jua kwanza maana ya sadaka. Ndio maana sielewi kama kuna watu hawafundishi kwa habari ya sadaka, na ndio maana watu hawabarikiwi, kwa sababu tunatoa sadaka kimazoea. Unatoa kile ambacho kimebaki tu mfukoni unakipeleka mbele, hoping kwamba tu unasaidia tu kanisa. No, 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 no. It is about you. Hausaidii kanisa. Kanisa linasaidiwa na Mungu. It is about you. Ni kuhusu maisha yako, ni kuhusu maisha yako. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Nakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Tukutane sehemu inayofuata. Nataka niithaminishe sadaka yako. Uipe thamani sadaka yako, na ndo utamuona Mungu ndani ya sadaka yako. Shalom.
Ee Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba, uninyanyue. Ee Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako.
Vyangu ninakuomba uninyanyue.